Na niko na mama yangu mzazi hapa, anaitwa Mama Priska. Tumeambatana na wajukuu, huyu mheshimiwa waziri mtarajiwa, mkurugenzi wa shirika la ndege mtarajiwa, anaitwa Bibi Gift. Gift oye! Alafu yuko na rubani mwingine mtarajiwa hapa, unaitwa nani?
Sema naitwa Prince.
Anaitwa Prisha. Ehe, na huyu sasa nani zake amedondosha huko. Sasa ninataka nizungumze na ndugu zangu mnaofanya kazi mjini, nikiwa na mama yangu Priska. Faida za kuwa na bustani. Bustani kama shamba. Unaona kama hili ni shamba letu na mama huku kijijini. Ndani ya hili shamba kuna matunda aina mbalimbali. Kuna mpapai, unaweza ukaonesha mpapai. Kuna mpapai na parachichi ile pale. Kuna limau ile pale. Lakini pia humu ndani kuna tumepanda miwa. Lakini humu ndani tuna miti aina mbalimbali ya kutusaidia. Kwa mfano huu ni mchaichai. Huu ni mchaichai. Hii inatumika kupikia chai. Unapotumia hii kupikia chai, faida yake ni kwamba inaondoa harufu mbaya, gesi tumboni. Hiyo ni faida yake. Lakini pia ni kitu cha asili. We call it yam, magimbi yako ndani ya shamba. Ndio tupo kwenye process za kuvuna. Tupo kwenye process za kuvuna. Lakini kwenye shamba hili, kwenye bustani hii moja, bado tunatarajia kupata ndizi. Hii ni ndizi, majira kama haya mwakani tutakuwa tumepata na ndizi. Hii inayofanya inaitwa okusharira. Okusharira na okumanya. Hii unatengenezea mgomba unakuwa vizuri. Unaupunguzia majani namna hii. Unatoa ambao hayahusiki. Kwa hiyo kama hii hapa napaswa niitoe. Ehe. Lakini kuko na mchungwa ndani ya bustani. Hapa tutavuna machungwa ambayo ni fresh kabisa, hayana dawa, hayana kemikali. Na kushauri ndugu yangu ambaye uko mjini Dar es Salaam, Arusha, wapi huko, kisha stafu, njoo kijijini, tengeneza bustani nzuri kama hizi. Hapa tunapata alizeti kama hivi na vitu vingi. Lakini pia kuna mimea mingine ambayo inaota huku. Kwa mfano huu mmea kwa lugha ya Kikwetu ya Kinyambo inaitwa kaita marogo. Yaani maana yake hii ni dawa inayozuia uchawi. Yaani ukipanda shambani kwako hakuna mchawi wa kukuroga. Lakini pia wastaafu watarajiwa, unapokuwa na bustani kama hii unapata fursa kuwa unakuja shambani kupalilia. Kupalilia sio lazima kutumia jembe, unakupalilia kwa kutumia mkono namna hii. Kwa hiyo ukiwa unapata muda kuja kwenye bustani yako unapalilia namna hii, faida yake ni kwamba magonjwa nyemelezi hayatakusumbua. Magonjwa kama presha, sukari. Mtu ambaye unakuja shambani unapalilia, unafanya kazi namna hii, afya yako inabaki kuwa imara. Inabaki kuwa imara. Kwa hiyo unakuta kule mjini watu jioni wanaenda kimbia mchaka mchaka. Ukiwa kijijini kama huku huhitaji kimbia mchaka mchaka. Ukija shambani kama hivi ukapalilia, ukakagua shamba lako, ni afya tosha. Lakini pia ukaangalia bustani yako, hili ni tunda la mgomba tutavuna pengine mwakani 2000, hata mnyauko mgomba unaung'oa, unauondoa. Unaona hapa tuna mparachichi, ingawa hii ni mbegu ya zamani imeweka polepole, lakini pia hapo hapo tuna mbegu nyingine ya chungwa. Kuna mchungwa mwingine ule kule ushaanza kuweka mazao. Lakini katika bustani hii tuna magimbi. Haya magimbi ni chakula chenye carbohydrate kwa ajili ya watu wanaofanya kazi za nguvu. Machungwa mengine haya hapa, mahindi, alizeti, lakini pia tuna miwa. Bali tulikuwa tunafuga na nyuki humu ndani, lakini kwa sasa tuliondoa mizinga kwa sababu ya usalama na watoto. Lakini pia kwenye bustani kama hii bado tumepanda mahindi. Naona huu muhindi unakaribia kukomaa.
Ushakomaa.
Ehe, unakaribia kukomaa. Kwa hiyo ninakushauri ndugu yangu, unawekeza kwenye Mpesa, Tigo Pesa, bodaboda, kwenye biashara nyingine, amua kuwekeza pia kwenye shamba au bustani. Faida ya kuwa na bustani ni kwamba utapata chakula cha asili, utakula, utashiba, utapata mimea dawa na mimea ambayo ni lishe kwa faida yako. Mungu akubariki sana. Kutoka shambani Karagwe, Kagera, ninaitwa Mchungaji Baraka Vedasto, na hii embe nimetoka kuvuna saizi kwenye bustani ya kwetu.
Mungu akubariki sana. Amen.